Mwakilishi wa kike kaunti ya Vihiga Beatrice Adagala na mbunge wa Sabatia Clement Sloya wametoa wito kwa kanisa Katoliki kutumia njia mbadala kuikosoa serikali badala ya kumzomea Rais William Ruto hadharani. Wakizungumza katika kaunti ya Vihiga, wawili hao wamesema hatua ya kanisa hilo kumwanika Rais William Ruto peupe bila shaka inashusha hadhi yake kama kiongozi wa taifa.
Na kurejesta hiyo kitu, you just dial arogoli mtaziza kumundumia na kumgoyanya dai. Usitumie akili ya shule.
Na kuna viongozi wa kanisa la Catholic tumeona wakilete mambo mingi wakishtumu serikali. Mimi kama mama na tena kama kiongozi wa kanisa na mbunge wenu wa kaunti hii, na si viongozi wetu tukae pamoja. Hata kama mtoto wako amekosa, better praise in public, na lakini unamuita kando, unamwambia mtoto, hapa umekosa, nataka ulainishe hapa, ulainishe hapa. Sasa mimi na si Catholic bishops waite rais waende hapo na deputy president, waende hapo na Musalia Mudavadi, hata speaker akue hapo. Wakiona kuna speaker wetu Wetangula akue hapo. Kama kuna shida wakae pamoja, wasuluhishe kuliko mambo ya kurusha maneno. Wa bishops wanarushia huku, viongozi wa kisiasa wanarushia huku. Sisi tunataka serikali ifanye pamoja na viongozi wa kanisa ndio tuinue serikali yetu.
Mmesikia watu wa Catholic Church wamekuwa wakikashifu serikali. Kanisa kama hii ambayo imekaa hapa ni kanisa ya kuombea wananchi na viongozi wao. Ukitaka kukashifu kiongozi yoyote, ita yeye, pigia yeye simu, mwambie hapa tumeona mbaya. Lakini ukienda kwa vyombo vya habari katika TV, redio, unataka kukashifu president, unaita yeye muongo mbele ya wananchi, hiyo ni kucreate kitu inaitwa chaos na anarchy, na hatutakubali hiyo.
Kwingineko, viongozi wa ODM kaunti ya Kajiado wamewarai vijana kujitokeza na kuwania nyadhifa mbalimbali za uongozi. Wakizungumza katika kanisa